Bila shaka mtazamaji, tuweze kurejelea taarifa ambayo nilikuwa nimekujuza hapo awali kuhusiana na mafuriko, ambapo kamati ya bunge kuhusu bajeti imeipa serikali idhini ya kutumia asilimia 10 ya bajeti ya taifa kusaidia mamia ya watu walioathirika na mafuriko kote nchini. Mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha hapa nchini kwa siku kadhaa hadi sasa imesababisha vifo vya watu 228, wengine zaidi ya 200,000 wakiachwa bila makao.
Maneno ikikuja bunge ya ile fedha mumetumia, I want to assure all the government institutions we are going to approve those expenditures as budget committee and as parliament. Tutumie pesa tuangalie Wakenya. Maswali ya pesa ati ilitumika nini ikuja baadaye. Wale wameathirika na shamba yao hawawezi rudi, serikali itawanunulia shamba wakuwe resettled pahali ingine. Na mimi kama budget chairman, mimi nagoja tu firimbi. Rais akisema weka hii pesa, tutaweka immediately, kwa sababu maisha ya Wakenya wenye wameathirika ni muhimu zaidi kuliko ile pesa ambayo tunaangalia kama budget committee.
Kama uko mahali penye mkondo ya maji, hiyo ndio maji inapitia, ondoka. Kama hata huna rent ya kulipa, sisi tutakusaidia utafute mahali uende ulipe rent huko uhame, lakini utoke hapo.
We wish to request the law enforcement agencies to implement the presidential directive on vacating riparian land immediately. Further, sand harvesting must stop forthwith, and those found engaging in practice to face the full force of the law. We wish to appeal to the Water Resources Authority to rein in on those who have put up illegal structures in riparian areas. Indeed, there is need to undertake to demarcate pegging along the entire Kenya side of the Lake Victoria.